Nini hukutupa turufu na wewe?
Nafikiri nimbe Chama cha Mapinduzi na nimeona kuna watu ambao walijitokeza wenye sifa, lakini mimi nikaona bado tayari mimi nimeshakuwa mwakilishi wa watu kupitia sanaa yangu. Kwa hiyo
Baada ya Agasti 23, 2025 Chama cha Mapinduzi kumteua Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama Baba Levo kuwa mgombea wa ubunge kupitia CCM katika jimbo la Kigoma mjini. Leo Agasti 24, 2025 ameamka mapema tu asubuhi msanii wa muda mrefu wa muziki wa Bongo Flava Afande Sele na kuandika kwa kumpa pongezi Baba Levo akisema isivyokuwa bahati, kuna baadhi ya watu wanajisahaulisha kana kwamba hawajui historia, harakati zako za kisiasa tangu tulipokuwa wote ndani ya chama cha ACT Wazalendo kama miongoni mwa waasisi wake. Millard Ayo na Ayo TV tukaona ni vyema tumtafute Afande Sele na kuzungumza naye kutoa ufafanuzi na kuzungumza kinagaubaga zaidi juu ya hiki ama juu ya pongezi hizi kwa msanii Baba Levo.
Nadhani kikubwa kabisa ni kutambua kwamba hata sera ya chama, wakati mwingine hata maono yenyewe ya mwenyekiti wa chama kwa maana Rais Samia Suluhu Hassan, na of course dunia wakati huu inahitaji sana nguvu kazi ya vijana kuanzia kimwili mpaka kiakili, kwa sababu vijana tunafahamu, tulisema ndio wanasema ni taifa la kesho, lakini sasa vijana wamekuwa taifa la leo, kwa sababu Baba Levo ni kijana, lakini hilo ni la kwanza. Lakini kama haitoshi, la pili, kumbuka kuna sisi ni wasanii. Baba Levo ni miongoni mwa familia ya wasanii, ni moja ya jamii ambazo mara nyingi zimeonekana kama hazistahili sana kuwa katika nafasi za uongozi, lakini kupitia Baba Levo tunapata taarifa, tunapata ujumbe kwamba kumbe wasanii pia wana haki sawa na kada nyingine za kijamii kama ilivyo, yani kuwa viongozi, kuwa wanasiasa, kuchaguliwa. Ila kama haitoshi, uthubutu binafsi wa Baba Levo unanifanya nione kwamba anafaa kuwa mwakilishi wa watu wa Kigoma, kwa sababu wote tunafahamu Baba Levo sio mtu mkimya na sio mtu ambaye anaweza akafumbia macho kitu ambacho anaamini kina nafasi kwenye jamii yake anayoipigania, kwa sababu ameshawahi kuwa diwani wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo. Uliona kwamba alikuwa anafanya kazi kwa kiasi gani. Kwa kwangu mimi nadhani Baba Levo ana nafasi kubwa, anastahili sifa, ila kama itoshi pia chama kilichomteua kinaweza kuwa kimejitengenezea mazingira mazuri ya ushindi, kwa sababu Baba Levo ni nguvu kazi ya vijana, lakini kama itoshi ni miongoni mwa wasanii ambao wana mvuto kwa wakati huu na ni watu ambao wana uwezo wa kuongea ndani ya Bunge la Jamhuri kuweza kuwakilisha watu. Kwa hiyo hilo limesababisha mimi nimpongeze kwa upande mmoja pia.
Naam, umemzungumza kwamba ni mpambanaji, lakini pia ana hafumbii macho baadhi ya mambo yakitokea kama alivyofanya wakati akiwa diwani, na tuliona tu baada ya kutangazwa wananchi wa maeneo hayo walifurahi sana.
Ndio.
Sasa wasanii kama ninyi au wasanii mbalimbali, aidha wa vichekesho, wa sanaa zingine, wamekuwa wakibezwa sana katika masuala haya ya siasa, na hasa walipojitokeza Baba Levo, kina Mwijaku na wengine walibezwa katika hili.
Ndio.
Wewe unalizungumza vipi, Afande Sele?
Ya, ndio maana nikasema moja ya sababu za kumpongeza Baba Levo pia ni kwamba ameheshimisha tasnia, na ndio maana nikasema nampongeza yeye, napongeza chama, lakini pia maono ya mwenyekiti wa chama ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia, kuona kwamba hawaangalii ni mtu pengine labda ni wa aina gani, isipokuwa anaangalia uwezo binafsi wa mtu. Kwa hiyo Baba Levo kaheshimisha sanaa, lakini pia kaheshimisha vijana, lakini yote ni kwa sababu kaonyesha kwamba sanaa kumbe si haimtenganishi mtu na pengine nafasi yake ya kuongoza jamii kupeleka maeneo fulani. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni heshima kubwa sana kwa sanaa, sio kwa Baba Levo binafsi, nikaheshimisha sanaa yote, na ndio maana nampongeza ila pia lakini pia chama kilichoona kwamba wasanii wanaweza, kwa sababu pia tuna mfano halisi wa wasanii ambao wamefanya vizuri kwenye upande wa siasa. Leo tunaona kuna Mwana FA ambaye ni naibu waziri na ameweza kufiti kwenye eneo lake, lakini kabla yake kulikuwa na wasanii wengine ambao wamewakilisha katika siasa kwenye kutoka vyama tofauti kama Sugu kutoka Chadema, kutoka Profesa Jay na wengine ambao wakina Vicky Kamata ambao wametoka kwenye eneo la sanaa lakini wameweza kuwa viongozi wazuri kwenye maeneo yao, hasa kwenye uwakilishi kama ubunge. Kwa Baba Levo ameingia kwenye kundi hilo ambalo limezidi kuitoa jamii ya wasanii kimasomaso, kuwatengenezea heshima wanayostahili kwa kuteuliwa kuwa mbunge, na naamini atalifanyia kazi hilo kwa weledi mkubwa sana.
Kuna sehemu umezungumza juu ya muonekano. Unadhani muonekano unaponza sana wasanii?
Mara nyingi jamii yetu zamani ilikuwa haina uweledi, ilikuwa ni jamii ambayo inaweza kukijaji kitabu kwa kutazama cover. Unatazama tu muonekano wa mtu unasema huyu hafai. Kumbe sanaa inahitaji muonekano tofauti kidogo, tofauti na jamii nyingine za kada nyingine, lakini sanaa kidogo lazima hata muonekano wa msanii unakuwa tofauti na mtu mwingine wa kawaida. Sasa hiyo jambo la muonekano kidogo likawa linasababisha watu waone kama mbona hawa ni kama wahuni, labda pengine kama sisi wenye marasta, labda mavazi, lakini kumbe watu wenye akili timamu hawaangalii muonekano wa mtu wa nje, wanaangalia ndani. Hata kama kwenye gari, huwezi kununua gari kwa sababu lina matairi mapya au lina bodi nzuri, lakini unaangalia engine yake ni sahihi. Kwa nadhani wasanii muonekano umeanza kuonekana kama sio tatizo kwenye jamii, kwa sababu jamii pia imeanza kuwaelewa, na ndio maana hata kuchaguliwa kwa Baba Levo kunazidi kufanya wasanii waendelee kuwa na heshima zao za kile ambacho wanacho kichwani, nje ya yale mapungufu pengine ya kawaida ya kijamii ambayo wanaonekana kwenye mavazi na vitu vingine. Kwa kwangu mimi nadhani muonekano unapingwa na matendo sahihi ya wasanii wanapata nafasi ya uongozi.
Aha. We tunafahamu Afande Sele upo upande wa pili ACT Wazalendo, pasina shaka mpaka sasa hivi bado uko huko.
Hapana, mimi niko Chama cha Mapinduzi muda mrefu sana sasa hivi, zaidi ya mwaka wa 8 nadhani toka nimerejea huko.
Aha. Kwa nini hukutupa turufu na wewe?
Nafikiri nime Chama cha Mapinduzi na nimeona kuna watu ambao walijitokeza wenye sifa, lakini mimi nikaona bado tayari mimi nimeshakuwa mwakilishi wa watu kupitia sanaa yangu. Kwa hiyo nitoe nafasi kwa wengine ambao waweza kuwakilisha kupitia masuala ya kisiasa, lakini mimi hapa penyewe nilipo tayari mimi ni mwakilishi sahihi kabisa wa watu kwenye upande wa jamii yangu. Kwa hiyo nikaona si vibaya, sababu Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa ya watu ambao wana weledi, wana uongozi, wanakuja uongozi, wanaweza. Nikaona tusiwe wengi, kama nilivyosema kwenye muziki, nilisema kwamba sio lazima wote tuimbe na pia sio lazima wote tuwe viongozi wa kisiasa kwa maana ya wabunge au madiwani. Kwa hiyo nikatoa nafasi kwa wengine, ndio ungwana.